Na ndugu wananchi, mtakumbuka kuwa tarehe 21 Machi 2023 Wizara ya Afya ilitoa taarifa kwa umma juu ya uwepo wa ugonjwa wa Marburg katika wilaya ya Bukoba mkoani Kagera. Napenda kuwafahamisha kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kagera na jamii yote kwa ujumla, tumeendelea kuchukua hatua za kukabiliana na kudhibiti ugonjwa huu tangu tulipouthibitisha. Nashukuru kwamba jitihada hizi zimezaa matunda na ugonjwa hadi sasa haujasambaa zaidi ya kata mbili za Bukoba vijijini zilizoathirika. 2023, jumla ya visa vya watu waliothibitika kuwa na ugonjwa wa Marburg vimebaki kuwa ni vile vile 8 na vifo vimebaki kuwa vile vile 5. Kwa hiyo ni wagonjwa 8, kati yao 5 walifariki au wamefariki, ndio lugha nzuri. Kwa hiyo jumla ya visa ni 8 na kati yao watu 5 wamefariki. Hata wagonjwa wapya wala vifo. Aidha, ninayo furaha kubwa kuwajulisha Watanzania kwamba leo tumemruhusu mgonjwa mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 26 akiwa na afya njema na hana virusi vya Marburg. Ni matumaini yangu kuwa jamii itampokea vyema na kushirikiana naye katika shughuli zake za kila siku. Nitoe rai kwa jamii kutomnyanyapaa, kutombagua wala kutomuogopa mtu huyu. Tumejiridhisha, tumepima zaidi ya mara tatu kwa kuzingatia miongozo na taratibu zote za Shirika la Afya Duniani. Hana tena virusi vya Marburg. Kwa hiyo ili tuweze kuushinda ugonjwa huu, tunabidi kumpa ushirikiano, kutomnyanyapaa. Lakini pia tumetoa ushauri na saha kwa familia yake na jamii inayomzunguka kumpokea na kushirikiana naye, si mgonjwa tena. Lakini jambo jingine ni kwamba wagonjwa wawili sasa waliolazwa wanaendelea vizuri na matibabu katika vituo maalum vilivyoandaliwa, na kati ya wagonjwa hao wawili waliobaki, mgonjwa mmoja ni mtumishi wa afya. Serikali inatoa shukurani za dhati kwa wataalamu wote wa afya walio mstari wa mbele wilayani Bukoba mkoani Kagera kwa kutoa huduma bora kwa wagonjwa wetu usiku na mchana bila kuchoka. Tunawashukuru sana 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 kwamba wale wagonjwa watatu, sasa kama mnakumbuka tulipata notification ya tetesi tarehe 16. Baada ya kuchukua hatua wale wagonjwa watatu ambao walikuwa katika vituo vyetu vya matibabu, tunashukuru kwamba mmoja ametoka salama, wawili wanaendelea vizuri na matibabu. Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan, tunawashukuru wataalamu wetu wote kwa kuhudumia wagonjwa bila uoga, bila kuwanyanyapaa. Hivyo hii ni habari njema kwetu sote. Lakini kama mnavyofahamu, katika kudhibiti maambukizi haya ya ugonjwa wa Marburg, tumeendelea na kazi ya kufuatilia watu waliotangamana na wagonjwa au wahisiwa. Na narudia kusema kidogo, contacts sio wagonjwa, ila ni watu labda ilikuwa ni watu wana familia au walikuwa ni watumishi wa afya. Kwa hiyo hadi kufikia leo tulibainisha watu 212 ambao ndio walitangamana na wagonjwa. Habari njema, watu 35 Wamemaliza siku 21 za uangalizi bila kuonyesha dalili zozote za ugonjwa huu. Na hivyo tumewaruhusu pia watu hawa 35 kutoka katika karantini na kurejea kwenye familia zao na shughuli zao. Hii ni ishara nzuri kwetu kama serikali, lakini taifa kwa ujumla kuwa maambukizi ya virusi vya Marburg nchini yamedhibitiwa kwa wakati.